Mahusiano na NYTV.
Watoto wangu hapa hapa tunaosikiliza na kuangalia hapa ndio hawasikii wala hawaelewi, hawasikii ushauri wa mtu yeyote.
Tufanyeje?
Kimbia kule nyumbani, mambo kama hayo ya vijana. Bora kuja kugombana na hawa huku. Sasa wajua kulikoni kule, wanangu wapo kule, wajukuu wapo, nini nakuwa nabii akubariki kwao.
Mimi mchumba wangu nilimpata kwenye mazingira tu ya kukutana tu kama hivi.
Nyumbani umeenda?
Nyumbani kwao nimefika. Nyumbani kwao nimefika.
Alafu unasikia wameachana ndani ya miezi miwili tu ya ndoa. Nini kinakuja haraka kichwani kwako?
Sishangae, ndo dunia inavyokwenda hivi.
Asante, hebu tuibie kasiri kadunchu tu. Wewe umempataje huyu mrembo ambaye miaka 9 na anakuelewa?
Sio jicho langu, ni Mungu ndo kanionyesha kwake, sio mimi.
Kuhusu umri labda saizi wanaolewa haraka. Wewe ulivyoolewa ulikuwa na miaka mingapi? Haya basi sawa. Sasa hao vijana wanakwama wapi kama maisha ndo haya haya ambayo tunaishi, baba anauza dawa ya mende na nini, mama ni fundi cherehani. Vijana wanakwama wapi hapo kwenye kutulia kwenye ndoa?
Sijui tamaa za maisha.
Biashara yangu ile pale nafanya, nauza vitunguu, nyanya na dagaa na mbatata
Ni biashara ya kwako au ni ya dada?
ya kwangu.
Safi kabisa, hongera. Mtaji ulitoa wapi?
Nilifanya kazi za ndani miezi 5, nikapata mtaji, nikajiongeza, nikaja kufanya hiyo biashara.
Na biashara sasa inaendeleaje hapa sokoni?
Nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
NYTV mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuendelea kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa NYTV. Leo tumeamua kutoka ofisini na kuja kutembea huku sokoni Tegeta Nyuki ili tuweze kupata maoni mawili matatu kuhusu mahusiano. So unajua tuna kipindi chetu cha mahusiano. Sasa tunataka tujue maswali kadha wa kadha, watu wanajua nini kuhusu mahusiano, kwa nini ndoa zinavunjika kwa haraka. Tuweze kuwasikiliza wananchi wawili watatu hivi wanatuambia nini wao wanaelewa kuhusu mahusiano. Kwa hiyo karibu sana. Baadaye tutaendelea na kipindi chetu cha mahusiano hapa pa NYTV. Haya, mtazamaji wa NYTV, karibu hapa, tuko na baba na mawili matatu kuhusu mahusiano ya sasa hivi. Naomba tusikilize hekima yake. Baba, habari yako?
Habari nzuri.
Habari ya majukumu?
Mazuri tu.
Mtazamaji anataka kufahamu labda unaitwa nani, jina lako la kijiweni, la nyumbani?
Jiwe la kijiweni, naitwa Babu Kinongo.
Babu Kinongo. Ehe, jina lako kabisa ambao umepewa na wazazi?
Naitwa Nasolo.
Nasoro, Nasoro, Nasoro. Nasoro, tuambie, bila shaka wewe tayari uko kwenye familia.
Toka mwaka 86.
Mwaka 86 una watoto wangapi?
Na watoto wanne kwa sasa, walikuwa watano, mmoja alifariki, kabaki wanne.
Asante. Toka mwaka 88, 86. Sasa hivi ndoa yako ina muda gani?
Nafikiri kwenye 40 aka 86 mpaka hii 2023. Miaka mingi, 40 na kitu hivi, sijui 40 na ngapi.
40 na kitu. Mtazamaji, ndoa yake na miaka 40 na kitu. Tuambie basi, mke ndio huyo huyo?
Na mke wangu ndio huyo huyo, na huyo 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 mpaka hivi sasa.
Asante. Umewezaje kukaa kwenye ndoa hiyo miaka yote?
Kuvumilia mambo kama haya niliyazungumza hapa. Kuvumilia sio kama hatugombani au vipi, la. Ugomvi unatokea lakini tunamaliza. Mambo ya mahusiano, wamalizaji wale wawili, mtu na mwenza wake. Kianza kutia mashahidi tena, sijui jirani, sijui nani, ndio hapo ndoa tena inakuwa hamna. Kwanza siri inakuwa ishatoka nje ya magomvi yenu, na kwa pale tena ndoa hakuna, unafiki tu unakuwepo. Kwa hiyo vijana wajitahidi kukaa na ndoa zao, waliojitahidi kuoa wakae na ndoa zao vizuri, wamalize matatizo yao wao wenyewe wawili.
Labda sasa utuambie baba, kwa sababu wewe una ndoa karibia miaka 40 na umesema uvumilivu. Kwa sasa sisi vijana tunafeli wapi? Maana kama ni mke tunachagua labda, au kama ni mume hivyo. Shida inakuwa wapi mpaka tunashindwa kuvumilia, tunasikia kuachana kila siku?
Shida kubwa kwanza ndio hivyo ujana. Hilo neno la ujana hilo. Vijana wabishi, vijana wanajua sana. Vijana sasa hivi ndio wasomi sana. Hawataki ushauri wa wazee wala hawataki, licha tu ya mahusiano, hata katika mambo mengine hawataki ushauri wa wazee. Kwanza wazee hawakusoma wanaonekana. Wao wamesoma sasa hivi. Sasa utandawazi huo. Naona hiyo. Kwa hiyo hawakubali ushauri wa wazee, wanajiamulia wao wenyewe. Kwa hiyo akitafuta mchumba anatafuta yeye kama yeye. Anaweza kawa kimya kimya tu, ukaona mtu tu umeletewa mkwe tu nyumbani. Hajakushauri nini wala nini. Labda tena wakigombana ndo anakuja kutaka ushauri. Baba bwana, mimi na mwenzangu huko nani? Wakati ulienda kumtafuta huko ulikuja kunishauri. Tunakosea hapo, wanajua sana vijana. Hawataki ushauri.
Baba, wewe una watoto wanne umesema sasa hivi. Una wa kike na wa kiume, na mimi labda watakuwa wameoa. Wenyewe ikoje?
Wanaume watatu na wa kike mmoja.
Wameoa na kuolewa.
Wanaume wawili wameoa, mmoja hajaoa.
Na wa kike ndo yuko chuo sasa hivi, ndo anataka kuingia chuo yani.
Anataka kuingia chuo. Hao waliooa walikuja kutaka ushauri kwako au na wao ndo wamekuletea tu?
Hao walikuja kutaka ushauri kwa. Mmoja ameshaoa mara kwanza akaacha, ndo hayo tunasema ya ujana. Akaoa tena mara pili, anaye mke wake sasa hivi.
Na wanafamilia.
Na wana familia. Wote wana watoto wawili.
Asante. Sasa wewe mzee wa hekima hapa unawaambiaje vijana watoto wako hawa?
Watoto wangu hapa hapa tunaosikiliza na kuangalia hapa ndio hawasikii wala hawaelewi, hawasikii ushauri wa mtu yeyote.
Tufanyeje?
Nakwambia hapa tumekuja kutafuta hapa. Na mimi sikai maeneo haya, mimi nakaa Bali Beach kule. Na kule kwetu kijiwe kipo kama hiki. Lakini toka nimeanza kazi na mwaka wa 10 huu, toka 2013. Lakini nimekuja kwanza hapa kabla ya stendi na paka stendi imekuja imenikuta hapa. Nimekimbia kule nyumbani, mambo kama hayo ya vijana. Bora kuja kugombana na hawa huku. Sio wajua kulikoni kule, wanangu wapo kule, wajukuu wapo nini, nakuwa nabii akubariki kwao. Ndio nimekuja hapa, lakini wabishi hapa hawaelewi.
Labda kuna hawaelewi. Kuna kitu kimoja sasa hivi unakuta kama vile vijana hawafanyi sana kazi, labda hiyo inasababisha pia migogoro huko ndani. Unakuta vijana sasa kama wanataka tu kujipaka poda, ila wadada ndo wafanye kazi. Hiyo huoni labda hiyo pia ni shida pia?
Hiyo vile vile shida sio ndogo. Mashololo wengi kuvaa vizuri nini kwenye beti. Sasa beti huwezi kubeti leo kila siku kapata nani. Umeenda kubeti leo umekosa, nyumbani wanakula nini? Lakini ukifanya kazi kama hii hapa unaungwa unajua utakosa 10 lakini 2 utapata. Watoto wanapata dagaa na unga wanapata. Lakini ukiwaambia hivyo hao ndo hawa hayataki. Ndio unajua nini bwana nyinyi wazee mmepitwa na wakati. Sina kwenda na wakati. Wakati wenyewe ndo kama huu sasa. Watu wanavaa eleni.
Wanavaa hereni,
Shusha suruali chini hapo, lakini mfukoni 100 hana. Angoja ununue muogo agongea kunani. Hiyo ndio.
watu wanagongea mpaka miogo.
Paka muogo. Hata chungu hapo ukinunua ukikata utakula kipande kipande mwingine keshedaka. Lakini
Asante sana. Mtazamaji, umemsikia baba hapa. Bado tuko hapa, tuko Tegeta Nyuki na tumekuja kuongea na watu wawili watatu. Labda kama kakaangu hapa naye ana jambo la kusema chochote. Tulikuwa tunaongelea kuhusu mahusiano. Sasa hivi baba anasema vijana eti hamsikii. Ni kweli?
Inategemea na kila kijana na kuto kusikia kuhusu mahusiano. Maana mahusiano sasa hivi yamekuwa changamoto. Sio kama zamani. Maisha sasa hivi ukizungumzia mahusiano ni mahusiano ambayo yanajawa na tamaa. Kwa mwanamke anakuwa anampenda mtu kwa tamaa, yani kama amemtamani, na mwanaume pia anakuwa anamhitaji mwanamke wa tamaa. Ukiachana na tamaa za kumtamani, pesa pia ina changamoto. Kwa sababu huku mjini kwa sisi, yani kila kitu ni kitafuta, kila kitu kinahitaji pesa. Kwa hiyo unakuta kila kitu kinahitaji pesa, ndio changamoto inakuwa hapo. Kidogo ukikosa mwanamke anakuwa kuelewi, na vitu vishawishawishi ambavyo vimejaa mjini hapa, na kwa mahusiano inakuwa kweli inakuwa ni changamoto.
Sasa tunafanyaje? Maana tunatamani kukaa kwenye ndoa, tunatamani kuendelea na maisha, lakini hizo changamoto ulizozisema tunafanyaje?
Cha kufanya kama sisi vijana na vijana wenzangu, nachowashauri ni kupambana kutafuta maokoto. Maana pesa ndio kila kitu, na pesa ndio kitu ambacho kinafanya changamoto ya mahusiano kwa mjini hapa yasiwe na maelewano kwenye majumba.
Vipi wewe tayari umeoa?
Sijaoa ila na mchumba.
Una mchumba, mna muda gani sasa hivi?
Sasa hivi na kama miaka 6 hivi.
Una watoto tayari?
Nimezaa naye mtoto mmoja.
Eti wewe mchumba wako ulimpata kwenye mazingira gani?
Mimi mchumba wangu nilimpata kwenye mazingira tu ya kukutana tu kama hivi kikazi zangu, maana naendesha bajaji. Kwenye mazingira ambayo nilimpata nikawa nimempenda, nimeongea naye
Nyumbani umeenda?
nyumbani kwao nimefika. Nyumbani kwao nimefika na nimefuata taratibu zote. Bado ndoa tu ninachofanya.
Asante. Unaitwa nani na hapa Tegeta unapatikana?
Naitwa Haji, lakini jina maarufu kwa hapa Nyuki Tegeta hii naitwa Hajibu.
Hajibu. Asante sana.
Napatikana hapa Tegeta Nyuki hapa, ni dereva bajaji na mashughuli mengine ambayo ya kijana ambayo anafanya pambane upate riziki nafanya.
Asante sana. Mtazamaji, bado tuko Tegeta na tunaongea na watu kadha wa kadha kutaka kujua tu. Karibu kaka, njoo. Njoo tuongee kidogo. Haya basi, ngoja tusogee hapo kwa rafiki yetu. Hapa tunaongea na wakaka tu, tukitoka tunataka wadada nao wajitetee. Kaka, habari yako? Unaitwa nani?
Justin.
Sisi bwana tuna issue hapa ya mahusiano. Tunaona mahusiano yamekuwa changamoto. Wewe kwako ukisikia leo labda watu ulikuwa unawajua, alafu unasikia wameachana ndani ya miezi miwili tu ya ndoa. Nini kinakuja haraka kichwani kwako?
Sishangae ndo dunia inavyokwenda hivyo.
Au shangai ndio dunia inavyokwenda? Kwa sasa hivi ni mambo kuachana na kuoana kweli?
Imekuwa kawaida hiyo.
Shida unadhani ni nini?
Shida ni kutokuwa na hofu ya Mungu.
Watu wanapenda tamaa, wanatamani, wanapenda vitu vya haraka, mafanikio ya haraka, muda mfupi. Yani kwa mfano mwanaume ukikosa hela, mke aweze kukubali sasa hivi. Anapenda vae, asuke vizuri, afanye hivyo, awe na simu nzuri, si unajua? Ndio maisha ya sasa yalivyo. Kwa hiyo ukimwambia sina, sidhani kama atakuelewa.
Kwa hiyo ukimwambia huna ndio ndoa imeishia.
Mara nyingi walio wengi, ila sio wote.
Wewe umeshaoa?
Yeah, na mke.
Mke wako yeye ana hali gani? Na yeye anapenda mambo ya mjini au yeye anasema baba leo una 200 asante, leo huna?
Naona kidogo nashukuru Mungu kwa sababu niko naye mpaka sasa hivi. Huu ni mwaka karibia wa 9. Tunaenda mwaka wa 9 sasa, ana watoto wawili. Tuko na watoto wawili hapa. Naona kama tunavumiliana kwa hali ambayo ninayo mimi.
Asante. Hebu tuibie kasiri kadunchu tu. Wewe umempataje huyu mrembo ambaye miaka 9 na anakuelewa?
Sio jicho langu, ni Mungu ndo kanionesha kwake, sio mimi.
Ni Mungu amekuonesha.
Mungu tu ndo kanionesha, mimi sio ujanja wangu wala jicho langu.
Kwa hiyo unataka uniambie vijana ambao wao wanaangukia pua wameona kwa macho yao?
Asilimia kubwa muonekano wa nje watu ndo unaotudanganya. Si unajua sasa hivi wanaume tunavyodanganywa, Tunadanganywa na cover la nje, lakini ndani sio kitu. Mwanamke tabia.
Lakini sio kwamba nyewe wanaume ndio mnatufanya sisi wanawake tuhangaike na mambo ya nje jamani.
Hapana.
Maana nyewe ndio mnataka mweupe, sasa mimi mweusi nafanyaje?
Hapana, kwa sababu tamaa, ile tamaa wanaume hawaambii muwe na tamaa. Kwa sababu leo hii umenikuta mimi sina kitu, umeenda kwa mwingine, sasa mimi ndo nimekwambia uende kwa yule. Baki na mimi na hali yangu tuvumiliane, lakini ukienda kwa yule sijakwambia uende kwa yule. Kwa hiyo tamaa ya mtu ndio inayomfanya afanye hivyo.
Lakini nyewe wanaume ni kama mbona mkifanikiwaga mnatukimbia. Labda ndio maana wanawake na wenyewe saizi wanakaa mguu ndani mguu nje.
Hapana, na ndio maana sijasema wote. Ni baadhi, sio wote. Kuna wengine wanawake wengine, unajua mwanamke kwanza hata akipata hela. Nadhani ndio maana asilimia kubwa bora mwanaume awe na hela kuliko mwanamke. Mwanamke akipata hela anakuambia wewe ni hela yake mwenyewe, sio ya wote. Lakini sisi tukipata ni ya wote. Kwa nini inakuwa hivyo? Wakati tunasema kwamba maisha ni kusaidiana 50 by 50. 50 kwa 50. Sasa kwa nini inakuwa tofauti na hivyo? Kwa labda mpaka upate yule mwenye hofu na Mungu ambaye ana maadili, labda tuseme amelelewa vizuri na vitu kama hivyo. Pita, pita hivi. Aliyelelewa, si unajua malezi. Anasaidia nadhani. Kwa mtazamo wangu, lakini ni hivyo tu.
Asante sana kwa ushirikiano wako. Naamini mtazamaji utakuwa umepata mawili matatu. Hiki ni kipindi cha mahusiano na huku tumekuja Tegeta, tuko huku kabisa kijiweni kwa ajili ya kuongea na watu wawili watatu. Sasa huyu dada anamtamani. Dada, tuongee kidogo. Kidogo. Maana kuna tuhuma nyingi hapa. Njoo, njoo, njoo tujitetee. Ah, unaondoka. Basi nilikuwa nataka tuongee na mdada, maana tumetuhumiwa sisi wanawake tuna tamaa, sijui tuna nini. Tungempata mdada hapa angeweza kutuhitimishia kwamba ni kweli ni tamaa. Ngoja tumuone dada hapa tuweze kuongea naye. Tumiwa sana. Habari yako?
Salama za kwako.
Unaitwa nani?
Naitwa Sifie Max.
Asante. Sasa bwana, tumeongea na wababa hapa, tukawa tunaongea kuhusu mahusiano. Mbona sasa hivi ndoa hazitulii? Lakini inaonekana kama vile wanawake tuna tamaa, wanawake hatutulii. Hebu tusaidie wewe kama mwanamke, hii ikoje kwa upande wako?
Yaani kusema kwa wanawake hatutulii si kweli. Kwa sababu wanawake tunatulia na tunaweza kuvumilia. Ila tu wanaume ndo hatulii.
Wanaume watulii kwa namna gani? Labda ulishawahi kuona kuna mwanaume hajatulia kwenye ndoa yake, labda ukatuhadisia kidogo.
Yaani kwa mfano wanaume sana wengi sana yani wana tamaa. Wana tamaa yani. Ndio kwa mfano.
Wana tamaa kwa namna ipi?
Yaani kwa na tamaa za wanawake, yani tamaa mbalimbali yani.
Kwa hiyo ndio inawafanya pia wasiweze kukaa kwenye ndoa zao.
Ndio maana yake.
Hebu tuambie, wewe uko kwenye ndoa?
Ndio.
Na una muda gani sasa hivi?
Na miaka 4.
Una miaka 4, 5.
Hapana, 5.
Ukisikia binti ameolewa kwenye ndoa labda miezi miwili kaachika, kwako wewe unapata picha gani?
Yaani sijisikii vizuri kwa sababu kama binti ameolewa kwa miezi 2 kaachika, yani haleti picha nzuri. Haleti picha nzuri kwa sababu ndoa bado ni changa. Na kwa nini anaachika baada ya miezi 2?
Neno moja kwa binti anayekutazama sasa hivi.
Neno moja kwa binti anayonitazama sasa hivi, yani awe mvumilivu tu kwa ujumla. Yani awe mvumilivu katika ndoa yake, kwa sababu wanaume wengi si, yani tuseme hata wanawake, lakini sana sana wanaume yani hawana msimamo, wana tamaa nyingi sana yani. Yeah.
Asante mtazamaji, tumepata sasa angalau mama. Asante kwa ushirikiano, tukutakie safari njema. Mama amesema hapa kwamba wanaume na nyinyi mna tamaa, sio mimi, ni maneno ya mama hapa. Amesema wanaume na nyinyi mna tamaa. Mama, tunatamani sasa tuweze kusikia mama kutoka kwako, maana tumeongea na wanaume na wametuambia, wanasema zaidi sisi wanawake ndio kama tumerushiwa sana, kwamba sisi ndio changamoto, hatutulii kwenye ndoa, tunakuwa na kiburi mara baada ya mafanikio. Hili kwako mama, unaweza ukaliongeleaje?
Kusema kweli hamna mtu ambaye amekamilika. Sio mwanamume sio mwanamke, ila kwenye ndoa inabidi tu uvumilivu, kuvumiliana, kubebeana mizigo ndio ndoa iweze kusonga mbele.
Wewe upo kwenye ndoa mama?
Mimi niko kwenye ndoa na miaka 32.
Una miaka 32 na una watoto wangapi?
Na watoto 4 na wajukuu 2.
Ah, sema mama umetisha sana. Tuambie, hebu tuibie kasiri kidogo. Labda kuna binti mmoja anakuangalia atapona. Wewe umewezaje kukaa kwenye ndoa miaka 32 na hali hii tunayoisikia na kuiona?
Hali ni kuvumiliana kama nilivyoanza kusema, kuvumiliana kwenye ndoa ndio sana sana. Kudumu kwenye ndoa sio kwa kusikiliza maneno ya jirani, sijui ya ndugu, sijui ya nini. Wewe umeamua kuingia kwenye ndoa, basi tulia kwenye ndoa, sio mwanamke sio mwanamume.
Sasa kuna hii changamoto siku hizi, unakuta wanawake eti inasemekana wakiwa na hela, wakiwa na ile mikopo yao, yani wanachanganyikiwa, hata kujali tena mume hakupo. Hili limekaaje?
Hiyo ni akili ya mtu na utashi wa mtu. Mtu anaweza akawa fukara lakini mkavumiliana. Mtu anaweza akawa na hela, aidha mwanamke au mwanamume, mkavumiliana. Lakini hiyo kutokuthaminiana ni wote, sio mwanamume wala sio mwanamke. Wote wanakuwa, yani mtu akipata hela anabadilika. Kwa hiyo inabidi yani kuvumiliana na kwenda tu jinsi inavyotakiwa. Umepata hela, kaa kama ulivyokuwa mwanzo, kama ulivyokuwa huna hela, basi usijionyeshe kwamba wewe umepata hela umejitanua, sijui umejiinua, hakuna. Yaani inabidi ukae tu kwenye ile level ambayo ulikuwa umekaa.
Sasa inawezekana kweli mama, kwa sababu au tuolewe tu na ambao ni maskini, tubaki kwenye umaskini. Maana kama hii hela ikiingia inaleta shida, hapo tunafanyaje mama? Tusaidie sisi vijana, tutie akili.
Hapo inabidi kuwekana wazi tu kwamba kwanza kinacholeta mtafaruku ndani ya nyumba ni pale mtu mmoja anapofanikiwa hamuonyeshi mwenzie wa ndani kwamba mimi nimefanikiwa 1 2 3. Anaenda kumuonyesha mtu mwingine wa nje. Na yule mtu wa nje hujui roho yake, anaweza kukutana aidha ni mke wako au ni mume wako, akawa amemmegea ile siri. Aidha kwa mapendekezo, labda mlikuwa mnaelewana, labda ni mashoga, marafiki, huwezi ukajua jinsi ambavyo walikuwa wanaelewana tangia mwanzo kama ni marafiki. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba mtu wa kule nje ndo ambaye anakuja anaingiza chokochoko kwenye ile ndoa ambayo aidha mmoja amefanikiwa mwingine hajui kwamba labda mwenzi wangu amefanikiwa kivipi. Kwa yule mwenzi anapokuja kupata taarifa kwamba mbona mwenzako ana 1 2 3, labda kajenga, labda kanunua gari, afu yeye hajaona vile vitu. Kwa hiyo hapo panatokea mtafaruku. Unaona? Kwa hiyo inabidi yani tukipata hela tusibadilike, tuishi na maisha yale yale ambayo tulikuwa tunaenda nayo, jali familia yako.
Na hii tabia ya kwamba labda wanaume wanafikia hatua wanakuwa hawahudumii familia, labda hiyo nayo pia imechangia hizi ndoa kuwa zinavunjika kwa haraka.
Nayo hiyo wanaume nao wanabidi wajifunze, warudi kwenye ndoa zao, kwa sababu kweli kesi za ndoa zimekuwa ni nyingi. Mwanamume anakimbia familia, yani hajielewi. Na anapokimbia familia sio kwamba anaenda kuishi peke yake, anaenda kuchukua tena naye. Sasa yule kimada ina baada amhudumii, lakini huko kasha mke na watoto na kodi ya nyumba na wadai na aidha watoto wanasoma. Kwa hiyo inabidi wanaume sana sana ndio ambao wanapenda sana kubadilika kwa kufuata mfumo fulani. Wabadilike tu, warudi wakae kwenye ndoa zao, wale familia zao.
Asante. Umesema upo kwenye ndoa na unaishi wapi vile?
Naishi Mapinga.
Sasa hivi uko Tegeta. Biashara unafanya saa ngapi? Huyo mume unamhudumia saa ngapi? Watoto unawaangalia saa ngapi? Hebu tuambie.
Mimi mtoto wangu wa mwisho ana miaka 16. Wa kwanza ndio ana miaka 32. Kwa kweli mimi najipanga. Ninapotoka nyumbani huwa najipanga. Na ninaporudi nyumbani lazima nirudi na mboga, najua kesho hii mboga itapikwa kesho. Na kuna mtu ambaye anakuja kabisa kuja kupika. Kwa hiyo ninapotoka pale nyumbani kuna mtu anafua, kuna mtu anakuja kupika, kuna mtu anafanya usafi. Kwa hiyo nakuta mambo yangu yanaenda vizuri.
Asante. Mwambie kijana mmoja na binti mmoja neno la hekima kutoka kwa mama.
Neno la mwisho ni kuvumiliana tu. Mnapoingia kwenye ndoa kwanza mjipange, mjichunguze kwamba mnaweza maisha ambayo mnayaingia. Kama Mkishajua kwamba mnayaweza, basi vumilianeni kwa yale yote ambayo yanatokea. Changamoto kwenye maisha yapo, changamoto kwenye uchumi upo, lakini kama utamwacha huyu kaenda kwa yule, utakuta maisha ndo yale yale. Vumilianeni kwenye ndoa. Hilo ndo la mwisho.
Haya mtazamaji, tumemsikia mama ametuambia tuvumiliane kwenye ndoa. Mliopo kwenye ndoa vumilianeni. Kama umepata hela, mama anasema hebu tubaki kwenye level ile ile, tusianze mambo ya kubadilika badilika. Na wewe mwanamke ukipata fedha, badilika, tulia, endelea kumpenda mume wako, endelea kumheshimu ili hizi ndoa ziweze kudumu. Ngoja tuongee na baba. Baba njoo tukusalimie kidogo. Kidogo tu tuongee kidogo, najua uko kazini na umechoka. Habari yako?
Salama sana.
Kwanza hongera sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Amina, amina.
Naamini uko kwenye familia kwa maana una ndoa na watoto.
Ndio, ndio.
Ndoa yako ina muda gani sasa hivi?
Mwaka wa 20 sasa.
Mwaka wa 20. Nataka tu kufahamu vitu vichache kutoka kwako. Kumekuwa kuna changamoto sasa hivi kwenye familia zetu, kwenye ndoa, na wewe pengine ulishasikia mara kadhaa watu wameachana kwa haraka. Tuambie wewe, siri iliyokufanya mpaka leo una miaka 20 ndani ya nyumba yako ni nini?
Ni maelewano tu na usikilizano basi.
Maelewano na masikizano. Na hii kazi unaoifanya mke wako anaifurahia na anaibariki au anaiona kama mume wangu labda ungekuwa labda na ofisi lako lingine umetulia ingekuwa nzuri zaidi?
Hapana, naifurahia na naitambua.
Na yeye anafanya majukumu gani?
Fundi cherehani.
Hamna shida, mwache tu apite. Yeye ni nani?
Fundi cherehani.
Kwa mnasaidiana.
Ndio, ndio.
Sasa hao vijana wanakwama wapi kama maisha ndo haya haya ambayo tunaishi, baba anauza dawa ya mende na nini, mama ni fundi cherehani. Vijana wanakwama wapi hapo kwenye kutulia kwenye ndoa?
Sijui tamaa za maisha.
Tamaa za maisha. Asante sana. Mtazamaji, tumemsikia baba anasema tamaa za maisha tu, lakini yeye anauza dawa ya wadudu, mke yeye ni fundi cherehani, lakini bado maisha yanaendelea. Nikutakia kazi njema. Mungu aibariki kazi ya mikono yako. Haya, tuko sokoni hapa, tunataka tuongee na mama mwingine huku. Dada njoo na wewe kama unataka tuongee mawili matatu. Ngoja tusogee hapa. Tukaa kwenye ofisi yako. Kumbe una ofisi nzuri hapa imesheheni vitu na hutaki tupaone ofisini kwako. Hamna kitu chochote. Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Zuhura.
Kwa jina la hapa sokoni. Si unajua huko sokoni?
Mama Adamu.
Mama Adamu ndo anakufahamu. Sasa Mama Adamu, tunataka tuongee kitu kimoja. Kwanza kabisa nijue upo kwenye ndoa?
Ndio.
Una muda gani sasa hivi?
Ni muda mrefu kidogo.
Kama hadi miaka umeisahau, kwani una miaka 60 wewe?
Hapana, ni muda mrefu.
Sasa una miaka mingapi kwenye ndoa yako?
Muda mwingi.
Muda mwingi. Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Ana miaka 22.
Kwa ndoa ina zaidi ya miaka 22.
Na zaidi ya miaka 22.
Ina zaidi ya miaka 22. Hali ya ndoa unaionaje kule mwanzo na sasa hivi?
Ni vizuri mkiwa na amani, kama mna maelewano mazuri hamna shida.
Hamna shida. Sasa hao mabinti zako na vijana wanakwama wapi sasa hivi kwenye ndoa? Yaani wanaachana leo mchana, asubuhi, usiku. Shida inakuwa wapi?
Hapo pagumu hapo. Nafikiri labda ni mambo ya utandawazi na kutokujielewa. Kwa sababu kama unajielewa kwa maisha tuliokuwa nayo sasa hivi, mtu unaamua kutulia kwenye ndoa yako.
Kuhusu umri labda sasa hizi wanaolewa haraka. Wewe ulivyoolewa ulikuwa na miaka mingapi? Haya basi sawa. Labda umri ambao vijana wanaingia kwenye ndoa labda ni mdogo, ndio maana wanashindwa kukaa. Umri una mahusiano gani na ndoa?
Umri una mahusiano na ndoa kwa sababu ukiolewa mdogo sana nao pia ni changamoto. Kwa hiyo unatakiwa uolewe angalau at least umefikisha hata miaka 25, unajua nini ufanye. Kwa sababu ukiolewa na miaka 25 kuendelea, at least utakuwa na akili ya kiutu uzima. Lakini miaka 25 kushuka chini bado kutakuwa na changamoto za ujana nini. At least miaka 25 kwenda mbele unajitambua.
Labda sasa tufahamu pia kuna hii changamoto kidogo. Yaani wewe unafanya kazi huku, mume wako yeye anafanya shughuli gani?
Mume wangu mimi amestaafu.
Amestaafu, kwa hiyo yuko nyumbani, anakula kiinua mgongo. Kwa hiyo mama amekuruhusu kuja huku kupiga kazi.
Kaniruhusu.
Haoni labda kama ni wivu, labda mke wangu siku nzima?
Hapana, mambo hayo hana.
Okay. Sasa labda nirudi kwenye swali langu. Mume sawa amestaafu, sasa hivi anafurahia mke wake ndio bado una nguvu, unakuja kufanya majukumu. Sasa hii imekaaje? Kwako haikupi shida? Maana tunajua wanaume ndio wanatoka kufanya kazi, nyinyi wanawake mkae nyumbani.
Haiwezi kanipa shida kwa sababu kwanza mimi nina watoto. Umenielewa? Na kuna majukumu mengine yanamhitaji mama, kuna majukumu mengine yanamhitaji baba. Yale majukumu ya baba atawajibika kama baba, na yale majukumu ya mama nitawajibika kama mama.
Kwa hiyo wewe kwako hiyo haikupi shida kwamba mume kakaa nyumbani wewe ndio huko huko na.
Hapana, hainipi shida. Naona ni kawaida tu katika maisha.
Sasa mabinti wanakwama wapi saizi? Yaani kijana akiwa hana kazi tu, mama yeye ndo kidogo labda anafanya ofisi au anafanya biashara. Kama kuna kelele nyingi tunavyosikia, mimi sijaona bado, lakini tunavyosikia, shida inakuwa wapi? Wakati wewe unaweza kumwacha mume nyumbani, wewe ukaja kazini.
Makubaliano, kikubwa ni makubaliano. Mkishakubaliana wote mkawa lengo moja, inakuwa haisumbui.
Tuambie kaneno kamoja hapa, sisi tuondoke.
Mimi karibuni sana, hapa ndio Nyuki sokoni. Tunawapenda. Siku nyingine tena mkipata muda mnakuja kututembelea.
Asante, Mungu akubariki sana mama. Jamani, tumesikia mawili matatu kutoka kwa mama. Baba yuko nyumbani amestaafu, lakini yeye bado yuko kazini anapiga kazi na hakuna upendo, haujapungua na anafurahia hayo maisha. Anasema kikubwa ni makubaliano tu. Haya ni mahusiano, kipindi kizuri kutoka NYTV. Leo tumetoka ofisini tukasema hebu tuje tuongee na wadau. Hapa nikiangalia kuna mabinti. Hebu tusogee kwa wale mabinti tuone kama tutapata ushirikiano. Jamani, mbona wanakimbia? Mimi nilikuwa nakufuata wewe. Mambo mzima.
Poa.
Geuka basi huko kidogo tukuone vizuri.
Mzima.
Unaitwa dada nani?
Habiba.
Habiba, una miaka mingapi?
15.
Una miaka 15. Sawa, huyu bado ni binti mdogo kabisa. Umeshamaliza shule labda? Bado unasoma. Sawa, unawaambia nini wanafunzi wenzako wanaojifunza? Kwa sababu saizi na nyewe mlioko shule kumekuwa kuna changamoto ya kujiingiza ingiza kwenye mahusiano. Hebu tuambie wewe, naamini wewe haupo kwenye mahusiano. Waambie wanafunzi wenzio.
Mimi nawashauri tu yani wakazane sana kwenye kusoma.
Unawaambiaje?
Wakazane sana kwenye kusoma manake uko mbele na kuelekea huko. Kwa mimi nawashauri tu wakazane tu kusoma. Ndio hivyo.
Labda kuna madhara ulishawahi kuona rafiki yako ameyapata, labda alijiingiza kwenye mahusiano akiwa mdogo na labda akakutana na changamoto. Na ilikuwa ni changamoto.
Amna. Amna, lakini ni mwanafunzi mwenzangu alipata mimba
Alipata mimba akiwa kidato cha ngapi?
cha pili.
Ikawaje sasa baada ya
Akafukuzwa shule. Basi.
story yake ikaishia hapo. Sawa, labda unaweza ukasema kitu labda kwa serikali sasa kwamba labda serikali iwasaidieje ili kuweza kupunguza labda hizo mimba za utotoni.
Du. Kweli sijui.
Wewe unakosoma labda upate changamoto ya umbali, labda safari kutoka nyumbani mpaka shule umbali wake ukoje? Labda ndio maana wewe rafiki yako akaingia kwenye vishawishi vya kuingia kwenye mahusiano.
Sio mbali sana, sijui sasa kwake yeye kama kulikuwa kuna umbali au sijajua.
Unadhani ni nini kinawafanya wanafunzi wengine kama wewe wanaingia kwenye mahusiano na wanapata mimba?
Vishawishi tu.
Kama vishawishi gani?
Sijui mtu anakupa hela, anakwambia njoo upande pikipiki, chipsi, vitu vingi tu.
Sawa. Na wewe mdada mzuri huko, tunaweza kuongea kidogo? Njoo tusalimie basi rafiki yangu. Tumekutana na watoto wazuri, hawa ni wanafunzi. Kidogo story imenifanya niwe mnyonge kidogo, maana na mimi ni mama lakini pia ni dada wa wengi. Unaitwa dada nani?
Dada Fatma.
Fatuma, unasoma shule?
Hapana.
Wewe umeshamaliza?
Ndio.
Sawa. Fatuma, una miaka mingapi sasa hivi?
Na miaka 20.
Una miaka 20. Kuna mabinti kama wewe sasa hivi tayari wameolewa, wana watoto. Je, hii ni sawa?
Hapana.
Kwa nini sio sawa unadhani?
Kwa sababu umeolewa bado umri ni mdogo na inaweza ikaletea madhara kwa sababu ukiwa mdogo huwezi kubeba mimba, inaweza ikamwathiri kiafya, yani kiujumla. Yes.
Unadhani labda ni nini kinachowafanya wanachanganyikiwa mpaka wanaamua kuingia kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo?
Ndio. Mtu akishapewa labda 1000, 2000 anashawishika, anaona yani ni kitu kikubwa. Yani baada ya kujishughulisha, kwa mfano kufanya biashara, biashara ndogo ndogo inaweza ikamtoa, lakini yeye anaona kwake yani ngumu. Ndio maana anaingia kwenye vishawishi na anaingia kwenye mahusiano na wakati bado mdogo.
Wewe unakaa nyumbani umepanga.
Mimi nakaa kwa dada yangu.
Na hapo unafanya biashara gani?
Biashara yangu ile pale nafanya, nauza vitunguu, nyanya na dagaa na mbatata
Ni biashara ya kwako au ni ya dada?
ya kwangu.
Safi kabisa, hongera. Mtaji ulitoa wapi?
Nilifanya kazi za ndani miezi 5, nikapata mtaji, nikajiongeza, nikaja kufanya hiyo biashara.
Na biashara sasa inaendeleaje hapa sokoni?
Nashukuru Mungu inaendelea vizuri.
Neno moja kwa mabinti kama wewe ambao unajua kuna mabinti wengine wamekaa tu, kwani hata kuuza mchicha hataki. Sasa akikuona binti mdogo kama wewe Fatma hapa unafanya biashara na umejiajiri mwenyewe, anaweza akatiwa moyo. Hebu ongea neno moja, muangalie kule kwenye kamera afu mwambie.
Wajishughulishe, wasikate tamaa, wauze karanga, wauze nyanya, wauze mboga za majani, wauze ndizi, watatoboa kwenye maisha.
Haya, uzeni nyanya, karanga, mtatoboa kwenye maisha. Anasema mahusiano katika umri mdogo hayafai kwa sababu yanaweza kukuletea madhara, hata kubeba mimba pengine unakuwa hauwezi au kujihudumia unakuwa hauwezi. Tumekutana na hawa wadada wawili hapa na ndio tunahitimisha nao kwa siku ya leo kutoka hapa NYTV. Tumekutana na mwanafunzi na ametuambia kwamba kuna rafiki yake alibeba mimba akiwa form 2. Kwa hiyo unaweza kuona haya mahusiano ambayo tumekuwa tukiyapigia kelele. Kwa hiyo ana pande zote kwenye ndoa, kwa vijana, lakini pia hata kwa watoto wadogo ambao bado wanasoma na wanapambania ndoto zao. Nikutakia wakati mzuri na asante sana. Hii ni NYTV, kipindi ni Mahusiano. Una comment, una chochote cha kutuambia, tuambie. Na hapo baadaye baadaye kipindi cha Mahusiano na Mwalimu Hellen kitakuwa hewani. Kwa heri kwa sasa.